Na katika dabi ya Dar es Salaam, mchezo kati ya Azam FC na Yanga, ambapo Azam FC waliibuka na ushindi wa magoli 2-1. FEITOTO ndio aliyopeleka kilio na majonzi kwa mashabiki wa Yanga kwa kupigilia msumari wa pili, goli la pili, goli ambalo lilisababisha Azam FC kuondoka na pointi 3 muhimu katika mchezo huo. Kumekuwa na picha ikisambaa katika mitandao ya kijamii ikimuonesha FEITOTO akiwa anacheza na kocha wa Yanga Gamondi akikoshwa na kipaji cha FEITOTO, na picha hii imekuwa ikishiwa na watu mbalimbali katika mitandao ya kijamii. Hashimu Ibwe, kaimu afisa habari ndani ya kikosi cha Azam FC, na yeye ameshia picha hiyo na kuandika hivi: kocha kakubali, unabisha we nani? We FEITOTO umepigaje hapo? Hii ni nukuu ya Hashim Ibwe akionekana kwamba kocha Gamondi amekoshwa sana na kipaji cha FEITOTO, na picha yake hii ikiwa inasambaa katika mitandao ya kijamii, kocha huyo akiwa anamtazama kwa umakini kabisa FEITOTO huku akiwa ameshika kiuno. Na cha ajabu katika mchezo huo Feisal hakushangilia goli alilowafunga Yanga, badala yake alienda kuwaomba msamaha mashabiki wa Yanga, na baadaye alipoulizwa na mwandishi wa habari alidai kwamba wachezaji wa Ulaya ndivyo wanafanya hivyo, na yeye akatumia mbinu hiyo. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.